Culture ya Tanzania hamjui tu kuenjoy vitu bila kucompare na kushindanisha watu. Hiyo ni mentality ya umaskini na si vizuri. Mtu ambaye anatoka from abundance anafaa tu kuenjoy muziki. Ma legend wamekutana, wamefanya ngoma, badala ya watu waenjoy ngoma, mnaanza kuwalinganisha, mara huyu amelalisha huyu, huyu amefunika huyu. Hiyo ni mentality ya umaskini, tuache hizo vitu.
Oh yeah.
Mtu mzima Bien mwenye kibao chake kwa sasa ndicho kina trend pale kwenye trend hapa nchini Kenya. Kimekuwa kimeshikilia nambari ya kwanza katika trends pale katika YouTube. Ni kibao cha Fainali ambacho ndicho kimeshikilia nambari ya kwanza huku kikifuatwa kwa karibu nacho kibao cha Happy cha kwake Diamond Platnumz. Sasa mtu mzima Bien atakuwa ana perform pale Mombasani. Kidogo kidogo alikuwa pale Mombasani alipoingia pale katika uwanja wa ndege wa Moi. Kuna baadhi wanahabari walijaribu kumuuliza labda kukopea wimbo wake wa Fainali na Alikiba na ule wake na Diamond, lakini tukaona pale mtu mzima Bien akahepa ile swali kwa wisdom sana ambayo hutumiwa. Sasa tutakuwa tunafuatilia habari hizi. Kumbuka Bien yako pale Mombasani kukiwasha, na tutakuwa tunafuatilia kwa karibu ili tuweze kukuletea wewe mtazamaji wetu wa Kenado Media. Acha tufuatilie, lakini wewe cha kufanya ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.